Ukisikia nimefasiri aya mahala usiniguse. Sio natoka kimumusa nakuwa nimepita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'du. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu pia na wahusieni na nyinyi katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Jana tuliyasikiliza maneno ya shekhe wa mkoa wa Mwanza, tukawa tukiyawekea taaliq hayo maneno. Shekhe alikusudia kutetea ile tafsiri aliyoitoa katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Akasema hii tafsiri inakusudi, tafsiri yake ni mwenge. Mara ya kwanza alipotoa tafsiri hii mbele za watu wengi, Waislamu mbalimbali walishtushwa na hii tafsiri yake, na kwa sababu tafsiri yake ilienea katika jamii, watu wakaikosoa kwa sababu tafsiri za Qur'ani zipo. Watu wakarejea wakakuta hii tafsiri haipo, shekhe amekosea. Na kwa sababu ilienea, makosa yalienea kupitia mitandao ya kijamii, kabidi mashekhe walirekebishe jambo hilo kwamba shekhe amekosea, tafsiri ya masahaba ya aya hii inasema kadha kadha kadha, tafsiri ya matabi'in inasema kadha kadha kadha, tafsiri ya maimamu wakubwa katika dini yetu inasema kadha kadha kadha. Sasa baada ya siku chache, shekhe wa mkoa akaja na akazungumza katika mmoja ya minasaba nadhani ya Maulidi. Badala ya shekhe kuleta hoja na kuwathibitishia Waislamu kwamba tafsiri niliyoitoa ipo, amenitangulia sahaba fulani kutafsiri hivi, lakini pia wamenitangulia maulama wengine tafsiri hii, na mimi nimetoa katika kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki. Watu wangenufaika zaidi, watu wangepata faida. Mmenielewa? Badala ya kufanya hivyo, shekhe akaja na maneno matupu, maneno ambayo Ndani yake kuna kujiamini sana, mpaka ikafika hatua akasema, mimi nikitoa tafsiri usiniguse. Jambo hilo halijasimama sawa sawa wala halijakaa sawa. Shekhe, hutakiwi kujiamini kiasi hicho, hasasa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Simenielewa? Hata mambo ya dunia, unapopewa uongozi, bila shaka unakuwa na wasaidizi, unakuwa na washauri, kwa sababu wewe ni nani? Ni mwanadamu. Sasa sikwambii katika dini ya Allah tabaraka wa taala, jambo ambalo ni hatari. Kile unachokizungumza katika dini ya Allah ina maana wewe wamtilia saini Allah tabaraka wa taala. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala na kitabu kinaitwa I'lamul Muwaqqi'in. Katika baadhi ya chapa imeandikwa A'lamul Muwaqqi'in. Fahimtum? Kuwafahamisha I'lamul Muwaqqi'in, kuwajuza wale wanaomtilia saini nani? Allah tabaraka wa taala.
Viongozi wa baraza, nendeni, tembeeni kifua mbele.
Sasa shekhe amejiamini kupitiliza, akasema mimi nikitoa tafsiri usiniguse. Hapana, shekhe ni mwanadamu, lakini shekhe hapati wahai. Simeelewa? Wahai ulishakatika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini yetu imetutaka tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayefuatwa katika kila jambo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote ambao watakuja baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapimwa na wanafuatwa pale wanapokuwa wamemfuata nani?
Na hili lichukulieni kwa umuhimu wake.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa kwanza wa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora katika ulimwengu baada ya mitume wa Allah na manabii.
Sisi viongozi wenu tunajua,
Nani? Abu Bakar. Siku alipopewa utawala alisimama mbele za watu akasema, mimi nimepewa uongozi kwenu ninyi, inni qad wulitu alaikum, nimepewa uongozi juu yenu, nikuongozeni. Lakini akasemaje?
yani tuna ilmu. Ni vibaya kujisifu elimu, lakini tunayo.
Walastu bikhairikum, ila mimi sio mbora zaidi kuliko nyinyi. Nani huyo? Abu Bakar radhiyallahu anhu. Fahimtum ya ikhwan? Kisha akasema maneno kama hayo, fa in ahsantu fa'inuni, ikiwa nitafanya vizuri basi nisaidieni. Fahimtum? Nisaidieni nikifanya vizuri nifanye nini? Wa in asatu faqawwimuni, nikikosea ninyosheni, nikipinda nifanye nini? Ninyosheni. Ni nani huyo? Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa anakuwaje shekhe wa mkoa anakuja anasema nikitoa tafsiri usiniguse? Wewe nani? Unateremshiwa wahai mpaka usiguswe? Fahimtum ya ikhwan? Maneno haya tunampa udhuru shekhe kwamba amekosea, simenielewa? Amekosea au kajazibika, amefanyaje? Na yeye ni mwanadamu. Haya, tuendelee kumsikiliza shekhe, alafu tuwe tunafanya taaliq kidogo kidogo katika maneno yake. Naam,
Nitakupa mtu mmoja tu atakugaragaza huko dakika mbili tu, wala uchukui.
shekhe anaombwa marejeo ya tafsiri aliyoitoa, wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Tafsiri ya aya hii kuwa kilichokusudiwa hapa ni mwenge. Simenielewa? Yeye amekuja na hoja ya kugaragaza kwamba njoo huku mbugani, mimi na watu wangu, wala sitaongea mwenyewe, nitakupa watu wawili tu watakugaragaza. Shekhe wa mkoa, Waislamu hawako kwenye kugaragazana.
Hatuko katika kuonyeshana ubabe kwenye elimu, tuko kwenye kunufaishana. Waislamu wanachokitaka kwako wewe wanufaishe kama shekhe wao wa mkoa. Hiyo tafsiri umepata wapi? Na hicho kisa cha sahaba Tamim ibn Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu umekipata wapi? Je, umehakikisha kimethibiti? Simenielewa? Hicho ndicho anachokitaka. Hakuna Muislamu anataka kugaragazana na shekhe wake, shekhe wa mkoa. Fahimtum? Naam.
Na kina Sheikh Abu Jadawi hao, kina Tawailu, na Mchondo hawa, kina Sheikh Abdul Warithi, kina Msabaha. Nitakupa tu watu, nitamuita Ramadhan Karim, mkaa naye huyu. Dakika mbili uchukui Sheikh. Nyie watu wa tarika mna ilmu.
Sheikh Abu Jadawi tuachane naye, sisi tunataka wewe. Kwa sababu Sheikh Abu Jadawi na yeye tulishamuomba ushahidi wa kuthibitisha hizo tiba anazozifanya, dua ya mbuzi, dua ya ndizi, dua ya ndizi, dua ya mayai, dua ya kuagiza watu michele. Tulishamuomba ushahidi na yeye amepata wapi? Kuwakusanya wake za watu katika banda, katika jengo, alafu mkapangana wewe na wanaume wenzako, mkakaa mbele ya wake za watu, alafu mkaanza kuongea hayo maneno, mkaanza kusoma dua zenu hizo ambazo hazijathibiti. Wanawake wanaanguka, wanagaragara, alafu mnasimama mnatembea kati ya wake za watu, eti mnawasomea. Mmepata wapi jambo hilo? Kwa hiyo Abu Jadawi ana makubwa, tumuache kwanza, turudi kwa shekhi wa mkoa. Abu Jadawi tunaweza tukamuacha kwa sababu sidhani kama labda ni shekhi hata wa mtaa. Huyo Abu Jadawi tumuache, yeye ana mambo yake. Tuje kwako wewe uliyepewa dhamana ya mkoa. Waislamu katika mkoa huu na nje ya mkoa wanataka shekhe wao awanufaishe kielimu. Wapi amechomoa tafsiri hii? Ameipata wapi? Simenielewa? Naam. Cha msingi wote akiwataja ataje yeyote tu, sisi tunataka tafsiri amepata wapi. Wa alamat wa binajmi hum yahtadun, tunataka tafsiri iliyo tafsiri hii aya kwamba ni mwenge. Umenielewa? Make huko nyuma alituambia kwamba ana nini? Ana ala. Simenielewa? Hizo ala sasa tusaidie, hizo ala zitumie, si unazo, utuletee wapi umepata tafsiri hiyo. Sasa yawezekana kweli akaja mtu ukampa hao wakakaa naye, kabla watu hawajakaa naye hawa yani wao hawakuongea, hawakutoa tafsiri. Watu dunia nzima inafahamu aliyetoa tafsiri hiyo ni wewe. Sasa wakukaa na hao ni wewe, wewe shekhe ndo ukae nao wakuonyeshe ilipo tafsiri hiyo, uje utoke mbele za watu uongee kwamba tafsiri jamani nimeipata sehemu fulani. Kama haipo umekosea. Kwani ukikubali kwamba ni umekosea kuna shida gani? Na huo ndo ujasiri katika dini, na hiyo ni moja katika sifa nzuri za kiongozi. Anapokosea anakuja anaambia jamani nimekosea. Hasa hasa unapokuwa umekosea katika dini ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hata mume nyumbani hatakiwi kutumia mabavu kila wakati. Kakosea kweli, kama mimi mume mimi sijui nini, usiniguse. Hapana, kuna wakati kweli unakuwa umemkosea mkeo, ambia bana, mke wangu nimekosea, naomba unisamehe. Si ndio hivyo? Ni dalili ya kwamba wewe ni kiongozi mzuri. Lakini kiongozi unapokuwa wewe unaposema nikitoa tafsiri msiniguse, wakati wewe sio mtume, simenielewa? Haya, tuache nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sahaba, sio mwanachuoni, simenielewa? Wewe ni shekhe wa mkoa wa Mwanza.
Japokuwa wote wanapimwa kwa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Dakika mbili uchukui Sheikh.
Haina shida, dakika mbili hazina haja, hiyo ni sekunde. Sasa si kama dakika mbili hachukui, mbona sasa hivi siku tunaenda kwenye wiki, tangu umeongea maneno haya wiki inakaribia kuisha, mwezi sijui, hujaleta marejeo ya hiyo tafsiri yako, wakati kumbe unao watu bwana wanaweza wakatuonyesha hiyo tafsiri hata dakika mbili haziishi. Simenielewa? Haina shida, weka nao hata wakitumia dakika mbili dakika tano. Waislamu wanataka tafsiri hiyo, wa alamati wa binajmi hum yahtadun, kuwa ni mwenge. Umepata kitabu gani? Simenielewa? Kitabu gani? Kichukue kile kitabu, funua, alafu kamera watazumu pale. Wewe unaonekana ni watazumu pale, maneno yataonekana. Shida iko wapi, shekhi wa mkoa?
Leo mawahabi nataka niwaulizeni, hivi kwenye Qur'ani wapi imeandikwa maulidi?
Sasa unatuulizaje mawahabi au mawahabi unawaulizaje? Mawahabi wanasema maulidi haipo kwenye Uislamu, acha kwenye Qur'ani, kwenye msahafu haipo, na kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam haipo, yani kwenye Uislamu haipo kwa ujumla. Umeipata kwenye Qur'ani? Kwani wafikiri mawahabi wanathibitisha maulidi? Haipo, yani kitu ambacho hakipo kwenye Uislamu, hakuna kitu kinaitwa maulidi. Na hayo utakuwa umefungua maudhui nyingine, mada nyingine, maulidi. Kabla ya kwenda kwenye maulidi haipo, lakini kabla ya huko, shekhe wa mkoa, tunakuomba tafsiri ya mwenge katika kauli ya Allah, wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, tunaipata wapi? Si utuelekeze? Mbona shekhe unatubania? Tuelekeze, yani vitabu baki navyo wewe peke yako. Hivi ukafa wewe leo, fahimu, huo ushekhe wa mkoa si watachukua wengine? Sasa ukiacha hujawasaidia watu ile elimu, tuelekeze. Fahimu tumeifanya, twende tukaangalie hiyo tafsiri iko wapi. Wewe si uitaki tafsiri ya Fauzani wala tafsiri ya nani, ya Ibn Uthaymeen, simeelewa, wala ya Ibn Kathir. Wewe unasema una wafasiri wako wa kina Khalfani Kiumbe. Tunataka hiyo tafsiri ya Khalfani Kiumbe uilete. Khalfani Kiumbe kasema kwenye audio. Kwanza huyu si ashafariki? Ashafariki, si ndio hivyo? Abu Farah, wewe hujawahi kumsikia Khalfani Kiumbe? Mmoja katika makhurafi wakubwa ambao waliwahi kupita katika hii dunia. Fahimu tumekhwan. Kwa hiyo kama tunaomba hiyo tafsiri ya Khalfani Kiumbe, Khalfani Kiumbe kazungumza kwenye tafsiri gani? Je, kitabu chake cha tafsiri chaitwaje? Kuna sauti yake, tunaiomba hiyo sauti utuwekee. Simenielewa ikhwan? Sasa yeye anasema oh, mawahabi ukiwauliza maulidi imetajwa kwenye wapi? Sisi usituulize kwa sababu haipo. Simenielewa? Jiulize nyinyi, waulize wenzako maulidi imetajwa wapi. Fahimu? Ama sisi upande wetu sisi tunasema maulidi haipo kwenye msahafu wala haipo kwenye maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaipata kwenye vitabu vya Mashia.
Wapi? Anyanyua mtu mkono asema bana pameandikwa hivi iqra'ul maulid. Iko?
Haipo. Sheikh anajiradi mwenyewe. Haipo. Mashaallah. Umeuliza swali zuri. Wapi imeandikwa? Na hakuna. Sisi ndio tunauliza swali hilo. Kumbe Sheikh amethibitisha kwamba hiyo maulidi haijaandikwa. Hebu msikize sasa.
Iko. Lakini sisi kwa sababu tuna ilmu tunasema maulidi imeandikwa.
Haiko. Kwa sababu wana ilmu maulidi imeandikwa. Hiyo ilmu yenu mnapata wapi? Hivi shekhe wa mkoa, hivi unavyoamini kwamba Jibrilu bado anashuka analeta wahai? Simeelewa? Yani wewe elimu ulionayo ni ipi ambayo watu hawana? Fahimu tume? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba wahai ulikatika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini ilikamilika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Leo hii nimekukamilishieni nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka duniani isipokuwa Allah alikamilisha dini kupitia yeye. Simeelewa? Sasa wewe elimu ulionayo bila shaka itakuwa kwenye vitabu, si ndio hivyo? Uko kwenye vitabu umeisoma. Huwezi ukawa na elimu ambayo watu hawana. Simeelewa? Iwe elimu hiyo ni ya kheri au ni ya shari. Yaani hata kama una elimu ya uchawi, wako watu wanayo elimu ya uchawi. Simeelewa? Hata kama una elimu ya uganga, wako watu wanayo, kwa sababu yani huwezi ukaja na jipya kwenye hii dini. Mtu akaja, ukija tutakwambia hii elimu ni ya uganga, kama elimu za kina Abu Jadawi kwamba huu ni uganga, wala hii si tiba ya kisheria. Sasa wewe huwezi ukawapiga mikwara Waislamu kama vile hawasomi. Tumeelewa kwamba sisi kwa sababu tuna elimu, nyinyi akina nani? Tumeelewa akina nani? Fahimu tumeelewa. Elimu ipi mmeipata wapi? Mna elimu gani ambayo haipo kwa wengine isipokuwa kwenu nyinyi? Haya, tumsikilize.
Lakini sisi kwa sababu tuna ilmu tunasema maulidi imeandikwa wapi? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shaka mbona hatujaiona? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hapa unavyo vyombo vya kubaini kwamba maulidi imetajwa hapa.
Sasa ndio nini? Yaani ukitumia nguvu ndo itakuwa ni kweli. Laqad ja'akum rasulun min mikwara shekhe. Sasa hapo unafundisha watu kweli, yani hata sasa shekhe wa mkoa, wale waumini wako wasiojua unaofundishaje hivyo kwa nini? Kwa mikwara. Tumeelewa? Haya, hebu tufundishe sasa.
Hapa unavyo vyombo vya kubaini kwamba maulidi imetajwa hapa.
Tunaviomba hiyo vyombo, tunaviomba. Simeelewa? Shekhe bana, usitudanganye. Una vyombo gani ambavyo watu hawana? Simeelewa? Alafu hii ni mada nyingine, tunakuomba tafsiri ya wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Hivyo vyombo viache kwanza. Tunataka tafsiri hii umepata wapi? Sisi tuko na wewe hapa. Kabla ya kukwepa kutudanganya na kutupiga mikwara kwamba laqad ja'akum rasulun min, fahimtum? Hapo kwenye hiyo aya hamna maulidi. Hiyo mada nyingine tuiache, hamna maulidi hata kidogo. Simeelewa? Turudi kwenye tafsiri ya Ibn Abbas, turudi katika tafsiri za ahlul za maswahaba. Hakuna maulidi kwenye hiyo aya hata chembe. Fahimtum? Na hapa wallahi wa billahi wa tallahi, shekhe wa mkoa, hauna vyombo ambavyo vinaweza vikatoa maulidi hapa. Na yana hapa. Simeelewa? Na niko tayari kwa fahimu kwenye hili kulisimamia kwamba shekhe asimame awaonyeshe hivyo vyombo watolee maulidi hapa. Hakuna, hauna chombo ambacho kinaweza katoa nini? Yeye vyombo anavyokusudia balagha, hauna balagha ya kutoa maulidi hapa. Hamna sarfu, hauna sarfu hiyo. Tumeelewa? Sasa sarfu ndio hii. Yaani sarfu utakayosema vyovyote zunguka ndio hii sarfu. Unayoisoma wewe na ndio tunaisoma sisi. Balagha ndio hiyo hiyo tunasoma sisi ndio tunasoma wewe. Umeelewa? Uje sijui kwenye ilmu al-mantiq, yani ndio hiyo hiyo. Nahau hivyo hivyo. Hakuna mahali utakuja tuachane na huko. Shekhe, tunataka tafsiri ya mwenge kwenye hii aya wa alamati wa bin najmi hum yahtadun iko wapi? Tuachane na habari za maulidi. Fahimu tumekhwa. Tuachane na habari za nini? Za maulidi.
Sasa nikikwambia wa alamati wa bin najmi hum yahtadun, nakwambia mwenge huo. Oh, upo. Unajua baba?
Sijui, tujuze. Umeelewa? Sasa wewe yani hapo ndo umetupa ushahidi. Sasa mimi nikikwambia kwamba alamati wa binajmi hum yahtadun, mwenge huo ndo nini sasa? Yaani ndo huo ndo mwenge kweli? Yaani wanaposema kwamba mwenge huo ndo mwenge kweli, tuthibitishie. Waislamu wanataka wathibitishie shekhe, wape faida. Kwa nini unabania elimu? Simenelewa? Wasitubanie shekhe wa mkoa.
Uwe na huruma na Waislamu. Simenielewa? Tunaomba hiyo tafsiri. Fahimu kwamba mwenge huo ndio hivi, yani ndio kweli ndio imekuwa mwenge kweli. Yani ndio imekuwa ni kweli ukisema hivyo. Tunakuomba utujuze. Tuko hapo hapo sisi, shida yetu ni kufanya nini? Ni kutujuza kwamba jamani, nendeni kwenye tafsiri ya Al-Alusi, nendeni kwenye tafsiri ya Ash-Sha'rawi kwa sababu wanazozitumia tumia huko. Simeelewa? Nendeni kwenye tafsiri ya Zamakhshari, ipo huko imetajwa. Nenda kwenye tafsiri ya Ibn Abi Hatim, nenda tuje tuone kabisa kwamba huyu mzee ana vyombo. Simeelewa? Ana nini? Ana vyombo. Lakini mikwala mikwala, alafu tuamini kweli vyombo unavyo kweli? Hapana. Fahimu tumeelewa? Sio sawa sawa. Kwa hiyo shekhe, kwamba hii aya haihusiani na hicho ulichokitaja. Tunakuomba shekhe wetu, tafadhali tuhurumie. Tafsiri tunapata wapi hiyo? Tumeelewa? Tunaomba kwa hisani yako shekhe wa mkoa.
Njoo tukae.
Tunakaaje? Wewe ulitoa umesimama. Sasa tunakaaje shekhe wa mkoa? Wewe wakati unatoa hiyo tafsiri ulikuwa umesimama. Fahimu tumeelewa? Watu wako mbali, sasa tutakaa wapi sehemu itakayotutosha? Dunia nzima tuje tukae. Tunakaa wapi? Fahimu? Wala kuna haja ya kukaa. Jambo mbona la kawaida, mbona jepesi? Simenielewa? Na vile vile miongoni mwa sifa za uongozi ni jambo jepesi kulifanya katika njia nyepesi. Njia nyepesi kabisa. Sasa watu wachome nauli walioko Uingereza waje, Warabuni, simenielewa, wako Afrika ya Kati, Afrika Magharibi waje wote, kwa sababu audio yako na video imeenea. Fahimu, walioko Kenya, Uganda waje. Tunaenda wapi? Kwa Sheikh Kabeke. Tufanye nini? Tuende kukaa. Halafu atupe tafsiri ya mwenge hapa. We toa vitu vitafika. Hakuna haja ya kupata tabu namna hiyo.
Tembeeni kifua mbele wana tarika. Mnajua. Mnajua. Hakuna wa kuwapapasa.
Sawa, lakini sasa wajatuambia ulikotoa hiyo tafsiri. Sasa kifua mbele kimeandikwa kitabu cha hiyo tafsiri. Ingekuwa kifua mbele angalau kwamba bana, sasa hujawapa. Yaani hapo unawapa ujasiri alafu hujawapa silaha. Simenielewa? Nendeni nini mna nguvu. Simenielewa? Simba yupo hapo, nyinyi mna nguvu, mnajiweza. Wakaenda wakapambane na simba alafu hujawapa silaha. Sasa sisi tunaendaje? Tupata hata angalau hata bastola tuende nayo. Nyinyi nendeni. Silaha hujawapa, wanaendaje kifua mbele? Simenielewa? Wapa hata upanga wana, wanaendaje? Yaani waambie waende kupambana na adui wakati hujawapa silaha. Tunarudi nasema Sheikh, hawa unawaambia watembee kifua mbele, hujawapa, lakini ulikotoa hiyo tafsiri. Kama kweli, hebu waambie watu, waambie na sisi tunufaike. Halafu kingine shekhe, wakati unatoa hii tafsiri hukuwatolea watu wa tarika peke yao, mbona wabagua? Na huko nyuma ulisema BAKWATA ni ya wote. Sema wewe BAKWATA ni ya wote, sijui nini. Nadhani sijui nyuma sijui mbele huko. Wewe ulisema wewe ni shekhe wa wote. Sasa kwa nini unabagua Waislamu? Tushakugundua sasa shekhe, unabagua Waislamu. Wewe ni shekhe wa mkoa wa Waislamu wote Mwanza, au ni shekhe wa mkoa wa watu wa tarika? Kwa nini watu bagua shekhe? Hiyo elimu na wapaji watu wa tarika peke yao, tupe na sisi. Fahimu, umepata wapi? Mwenge umetajwa wapi? Kwenye tafsiri ya nani? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sisi ndo hapo tu tunakuomba sisi masalafi, tunakuomba wewe si shekhe wa mkoa, hiyo tafsiri umepata wapi? La sivyo shekhe, rudi nyuma ukarekebishe, wala hii si aibu, na hili laweza likakupandisha tofauti na unavyofikiria. Fahimu tumeelewana?
Ama shekhe zetu sisi kina Sheikh Alfan Kiumbe, kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Sheikh Suleiman Mbwana, kina Sheikh Shaban bin Hariri, kina Sheikh Nuruddin bin Hussein Shadhili, kina Sharif Said Muhammad Albidhi, wale wa shekhe zetu wametafsiri Qur'ani, hawajakamata kitabu kinachoitwa Ibn Kathiri, hawajashika hiyo Qurtubi, hawajashika yani, walifasiri, walijuaje?
Sawa, wao wametafsiri, hawajashika Qurtubi wala Tabari. Sisi tunataka wewe ulikotoa Umetoa wapi? Umetoa kwao. Tuonyeshe kitabu chao chochote ambacho kimetafsiri wa alamati wa binajmi hum yahtadun kwamba ni mwenge. Tunaomba wote waliowataja. Simesema wametafsiri hiyo Qur'ani bila kushika nini? Bila kushika nini? Kwa hiyo inawezekana tafsiri yao hao mashehe ima imeandikwa au imerekodiwa, simenielewa? Tunaomba vyovyote, kama imerekodiwa, tunaomba utuletee sauti ya huyo bibi, sauti si ya nani, wote wale wataja, utuwekee kwamba hata huyu shehe pia ametafsiri hivyo kama nilivyotafsiri mimi, kwa sababu sisi tumekwambia hata hao waliowataja siamini kama kuna aliye tafsiri kama ulivyotafsiri wewe, simenielewa? Kwanza inawezekana hata wengine mwenga wa ujui. Huyo bibi alikuwa zake huko Mamburui, sijui Lamu, simenielewa? Sasa sisi tunakuomba kama hao uliowataja kuna aliye tafsiri Qur'ani, tupigie picha kwenye tafsiri yake tuone, tujue kwamba kumbe Sheikh Kabeke ana aliyemtangulia, ana shekhe wake kwenye hili. Si unaona bana Shekhe nani Sharifu Albidhi katafsiri wa alamat wa binajmi hum yahtadun, ni mwenge wa uhuru. Tutajua kweli, tutaanza kumkaba Sharifu Albidhi na yeye ametoa wapi? Sasa wewe kuwataja wote uje atuthibitishia, uje atuonesha kwamba je, wametafsiri pasina kushika kitabu chochote. Tafsiri zao hizo walizotafsiri kwamba wa alamati wa binajmi hum yahtadun ni mwenge, iko wapi? Tunakuomba tafsiri ya yeyote katika hawa. Na unaweza ukasema tunakulazimisha mashekhe wetu. Hata hao mashekhe uliowataja, hebu tunakuomba tuonyeshe shida iko wapi, shekhe wa mkoa, tuonyeshe tatizo liko wapi?
Anasema Sheikh Khalfan Kiumbe, tafsiri kwanza lazima uwe na lugha. Tafsiri ni lugha kwa 50%, uwe na nahau, uwe na sarfu. Tafsiri tu Qur'ani.
Sawa, huwezi kujua lugha kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simeelewa? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo lugha kwa sababu yeye ni Mwarabu. Simeelewa? Na Qur'ani imeteremka kwa nini? Kwa lugha yake. Kwa hiyo huwezi kutuletea jipya kuliko yeye. Huwezi ukawa na lugha kuliko Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuwa na lugha kuliko Abdullah ibn Abbas. Simeelewa? Huwezi kuwa na lugha kuliko maswahaba, kuliko matabi'in, kuliko maimamu. Sasa ndiyo kutafsiri Qur'ani inahitajia nini? Lugha ya Kiarabu. Fahimu tumekwa? Inahitajia lugha ya nini? Ya Kiarabu. Lakini lazima hata kama unajua lugha ya Kiarabu, lazima ulazimiane na ufahamu wa nani? Wa salafu salih, wa wema waliotangulia. Ufahamu wako ni sahaba gani kakutangulia shekhe wa mkoa wa Mwanza katika kutafsiri aya hiyo wa alamat wa binajmi hum yahtadun, kwamba ni nini? Mwenge. Fahimu tumekwa? Kwa ni nini? Ni mwenge. Umepata wapi hiyo aya? Sisi hatutaki kujua kama una level gani ya lugha ya Kiarabu. Wewe waonyeshe watu kama iko hapa. Fahimu? Hata kama watu kwamba lugha ndo najua vizuri, ndo tafsiri samaki kwamba samaki ni tofali, takubali? Au tafsiri punda kwamba huyu ni mbuzi, au tafsiri jua kuwa ni nyota, au tafsiri ubadilishe, akiitwa mtu jahil useme ni alim, eti kwa sababu unajua lugha. Tunachokitaka sawa, lugha ni muhimu. Sisi hivyo kote tusiende, tunaomba tafsiri ulikopata hapa. Tafsiri umepata wapi hiyo? Ndio tuwashangaa umetafsiri tu alafu una maegemeo. Eti Sheikh, haifai mtu kutafsiri tu Qur'an. Sasa Sheikh, utakuwa umeteleza, acha kung'ang'ania, rudi kwa Mola wako, umeteleza. Kwa sababu mpaka sasa hivi dakika, yani hizi dakika zote ulizoongea hatujapata mahala ulipotoa hiyo tafsiri. Hujatuambia. Tumeelewa? Zaidi ya maneno mengi. Naam.
Sasa ninachotaka kusema ni haya mambo matano leo. Tusimameni imara. Sisi ni Watanzania. Tuunge mkono serikali yetu.
Sawa. Mambo matano Tusimame imara, tusimame imara katika dini yetu, tusimame imara katika dunia yetu, simenielewa? Tuunge mkono juhudi za rais wetu, hilo ni jambo zuri, simenielewa? Na sisi dawa yetu dawa salafia ndio inaongoza katika kuhamasisha hili, kuunga juhudi za serikali yako, fahimtum? Na ndio maana utasoma vitabu vyetu vyote vya Ahli Sunna wal Jamaa vinavyozungumzia masala ya aqida, vinahamasisha watu kuchunga haki za watawala. Mtawala anatakiwa aheshimiwe, anatakiwa aungwe mkono, asaidiwe, fahimu ikhwan, aombewe dua nzuri, tuunge mkono. Hii ni jambo zuri. Lakini pamoja na hivyo, shekhi wa mkoa, twaomba tafsiri ulikotoa, simeelewa. Katika kusimama imara vile vile ni kutetea haki ya Mola wetu, tusisahau tutetee haki ya nani? Ya Mola wetu aliyetuumba sote katika ulimwengu. Sasa takaposimama imara alafu haki ya Mola wetu yavunjwa, hapo hakuna uimara, hapo ni kulegea. Na katika hilo ni pale kwamba maneno ya Mola wetu yasitafsiriwe kwa akili zetu, yasitafsiriwe kwa mitazamo yetu, kwa misukumo ya nyoyo zetu na mapenzi yetu. Tutafsiri maneno ya Allah tukijua hakuna mkubwa kwenye hii dunia kuliko yeye katika ulimwengu huu. Simeelewa? Maneno yake hayalinganishwi na maneno yoyote. Huwezi kudogesha maneno ya Allah kwa ajili ya kumtukuza fulani au kwa ajili ya kumsifia fulani. Hii si sawa sawa, wala hakuna kiongozi anaweza akaridhika hivyo. Hakuna kiongozi, hata rais wetu, mama yetu mpendwa, mama yetu Samia, Allah muhifadhi, hawezi wewe simama umsifie wakati hapo hapo unafanya nini? Unafanya nini? Unamsemea uongo Allah tabaraka wa taala. Kwa sisi sasa, kwa jambo la msingi sisi tunatoa nani, tunasema shekhe, tunaunga mkono juhudi za mama yetu, sote tunakubali juhudi ni kubwa, tunaziunga mkono, tuendelea kumwomba dua Allah tabaraka wa taala ampe afya njema mama yetu na amuimarishe na ampe wasaidizi wazuri na yale ya kheri anayokusudia ayafanye. Tukitoka huko tunarudi kwa shekhe wetu wa mkoa, tafsiri umepata wapi? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, umepata wapi hiyo tafsiri? Shida iko wapi? Fahimu tunaikwa shida ipo, umepata wapi tafsiri hiyo? Tutajie tumalizie.
Mawahabi tunawajua ni watu wa fujo.
Sasa hii wala vihusiani hapa. Mawahabi tunawajua ni watu wa fujo. Ndio yale watu wakikosa hoja wanarudi kwenye tuhuma. Sasa watu wa fujo wamefanya fujo ipi? Simenielewa? Yaani fujo gani waliokufanyia? Yaani kuwa karibu na serikali ndo sema maneno ya hivyo. Fahimu? Yaani kwa sababu ni shekhe wa mkoa, kwa sababu ni rahisi kuwa kuzungumza na mkuu wa mkoa, kuzungumza na nini, sasa ndio useme hivyo, si sawa sawa. Na sidhani kwamba ni sawa kwamba wewe ni shekhe wa wote, si ndio hivyo? Shekhe wa wote, au unawabagua mawahabi? Wewe ni shekhe wa wote, simenielewa ikhwan? Shekhe wa wote. Kwa hiyo hakuna fujo zilizofanyika hapa. Hapo sikia fujo anayoisema.
Ukiwaambia maulidi inafaa, atakwambia bid'a.
Sasa ndio fujo hii. Simenielewa? Fujo yani fujo ndio hii fujo. Simenielewa? Yaani sisi kusema kwamba maulidi ni bid'a ni fujo. Umeelewa? Maulidi ni bid'a ni nini? Sio fujo. Isipokuwa tunasema maulidi haipo. Wewe utakuwa ithibitishe kwa hoja. Simeelewa ikhwan? Tukisema hiyo tafsiri. Sasa hivi nataka kukwepa. Tafsiri umeitoa wapi? Hapo kuna fujo gani? Hapo hamna nini? Hamna fujo. Ukisema maulidi hapa ni bid'a, hiyo sio fujo, mtu anahoji. Fahimu? Na hakuna watu wa amani, yani watu wanaolinda amani na watu wa amani kama watu wa sunna masalafi. Simeelewa? Watu wa sunna masalafi. Ukiona watu wengi Wanavunja amani, alafu wanajifananisha na watu wa sunna. Hao sio watu wa sunna. Fahimtum? Wewe hujajua kuwatofautisha watu wa sunna. Kila unayemuona hayuko na wewe, wewe wadhani ni muwahabi tu, ni mtu wa sunna. Wengine sio watu wa sunna. Fahimtum ya ikhwan? Wengine ni makhawarij, matakfiri. Tunarudi pale pale, Sheikh wa mkoa, mawahabi sio watu wa fujo. Hakuna fujo imefanyika hapa kwenye hii hoja. Tuko kwenye hoja ya kwamba tafsiri umepata wapi? Simenielewa? Acha kuwachonganisha hao nani Waislamu. Fahimtu? Hakuna fujo walioifanya, kikubwa na hoji nini? Tafsiri.
Ukiwaambia maulidi inafaa, atakwambia bidaa. Hichi nani hakimo kwenye Qurani. Sasa hiyo Qurani nyingi kwa basi kama treni ya standard gauge. Kama itaandika kila kitu, kila kitu, ugali, zambarawe, mahindi, mtoko, kila kitu.
Kwani hiyo treni imeandikwa kila kitu? Yaani hiyo treni na kila kitu. Maana alafu sisi tunasema kweli kuna vitu vyote ambavyo vinahitajika kubainishwa ndani ya Qur'ani vipo, lakini kuna vingine ambavyo vinahitaji tafsiri ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kazi aliyopewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aje atubainishie nini? Wanazzalna alayka alkitab litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi, tumeteremsha kwako wewe kitabu Qur'ani ili wabainishie watu kile walichoteremshiwa. Kwa hiyo Mtume alitubainishia kila kitu ndani ya Qur'ani. Na hii aya alitafsiri wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Fahimtum? Mtume alibainisha. Huwezi kuja na vyombo ambavyo utabainisha tafsiri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya nini? Hajaibainisha wala masahaba wake. Fahimtum ikhwan? Kwa hiyo kwamba Qur'ani haiwezi kuwa sijui kama nini, haiwezi kuandikwa kila kitu. Fahimtum? Vitu vyote vinavyohitajiwa na mwanadamu vimewekwa ndani ya Qur'an. Allah anasemaje? Ma farratna fil kitab min shay, hatukuacha chochote katika kitabu. Tumeelewa? Isipokuwa kimefanywaje? Kimebainishwa. Fahimtum ikhwan? Kwa hiyo Qur'ani ni wahai na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni wahai. Kwa hiyo haya maneno ya Sheikh hayajakaa sawa kwamba Qur'ani ingeandikwa kila kitu, sijui nini choroko, sijui nini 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 nini. Haya maneno si ya mtu ambaye ana elimu ya tafsiri ya Qur'ani, ana elimu ya Qur'ani. Fahimtum? Kila kitu anachokihitajia wanadamu kimebainishwa. Fahimtum? Ad-dinu jaa li sa'adati al-bashari walintifai ash-sharri anhum wad-darari fakullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadhurruna qad mana'a. Kila jambo ambalo lenye manufaa na mwanadamu dini yetu imeliamrisha na imelibainisha, na kila lenye kutudhuru dini yetu imelitahadharisha na imelikataza. Fahimtum? Kwa hiyo Qur'ani wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Tunakuomba shekhe, fahimtum, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetumwa kubainisha Qur'ani, sio wewe. Na wewe pia unachukua kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ukipata nafasi kwamba mimi ni shekhe labda wa wilaya, shekhe wa mtaa, shekhe wa mkoa, ndio umepata kibali cha kutafsiri Qur'ani utakavyo, si sawa sawa. Umeelewa? Tafsiri shekhe, tuamue shekhe tafsiri ya kutafsiri wa alamat wa binajmi hum yahtadun, kwamba hapa ni Mwenge. Shekhe anatakiwa awasaidie Waislamu. Fahimu ikhwan? Amesema kuna vyombo vya kutafsiri Qur'ani, sawa, vitumie, alafu ili utuletee marejeo. Kwa hiyo mpaka hapa hakuna mahala shekhe kataja marejeo kwamba hii aya mtaikuta sehemu fulani, iko kwenye kitabu fulani. Kama ndi hao mashekhe anaowataja, kama wataja mashekhe wengi, asema Khalfani Kiumbe. Khalfani Kiumbe katafsiri tafsiri hiyo kwenye kitabu chake kipi? Simenielewa? Kwenye kitabu chake kipi? Je, au ana sauti? Kama sauti yake ipo tupe. Sisi tunachotaka shekhe wa mkoa umeegemea tafsiri ipi watu wanufaike? Fahimtum? Kwa sababu hii tafsiri imeleta gumzo wa alamat wa binajmi hum yahtadun.
Wewe kama mtaalamu unapoona kitu kimeleta gumzo katika jamii, njoo kielezee kitaalamu, watu wanufaike, ambao walikuwa hawajui wajue, na waliokuwa wanajua tofauti ili waelewe usawa ni upi. Umenielewa? Ngoja tuweke kituo hapa, insha Allah katika majlisi ijayo tutaendelea na pale tulipoishia mpaka tukamilishe sauti ya Sheikh. Fahimu ikhwan. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Nimesikia kwamba kuna klipu yake mmoja anasema Mziwanda amekuja kutetea hii tafsiri, na yeye tutamfuatilia tuangalie tafsiri kapata wapi. Fahimu ikhwan. Vile vile kuna mahala niliona Abu Jadawi anaongea kumtetea shekhe, vile vile naye tutamsikiliza tuone. Sisi tunataka wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ni tafsiri ya Mwenge tu, ili na sisi tunufaike tupate faida. Simenielewa? Ni faida, tupate faida kielimu. Sasa ikiwa ni maneno matupu hapo tunajua tunasema kwamba shekhe amefanya nini, amekosea katika hili. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.